Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Waziri Mkuu anayesimamia Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amewaonya watendaji wa ofisi yake wanaosimamia mfuko wa kuwawezesha vijana kiuchumi kuacha urasimu utakaosababisha fedha zinazotengwa na serikali kutowafikia walengwa kwa wakati. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuzindua Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani Tanzania TECC, Waziri Jenista amesema serikali katika bajeti imetenga fedha hizo ili kuwawezesha vijana kujengewa uwezo utakaowafanya kuwa chachu ya uzalishaji na hatimaye kujikwamua kiuchumi. Amesema katika nia ya serikali kujenga uchumi wa viwanda, vijana wanatakiwa kujengwa ili kuwa wabunifu katika kuanzisha miradi ya uzalishaji. Hivyo akasisitiza umuhimu wa kuwapatia mafunzo ya namna ya kuendesha biashara, kutunza fedha na hatimaye kumiliki uchumi.
Hata mapinduzi ya viwanda katika nchi za wenzetu hayakuanza na viwanda vikubwa, yalianza na cottage industries, vijiwanda vidogo vidogo vya wajasiri wa mali kama hawa tunao wafikiria, lakini wakienda katika stages mbalimbali za ubunifu, wakitumia sayansi na teknolojia ya hali ya chini, lakini kwa pamoja wameweza kufanya mabadiliko makubwa.
Awali mwenyekiti wa taasisi iliyozinduliwa Bengi Isa alieleza kuwa Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani imejielekeza katika kujenga utamaduni wa kuwafanya wajasiriamali kuongeza ubunifu ili kuwezesha bidhaa zao kuwa za ushindani zaidi kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi.
Sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi pamoja na mambo mengine mengi ilibainisha kwamba wananchi wengi hawakupitia mafunzo yoyote ya kuanzisha na kukuza biashara. Kwa hiyo kisera, taasisi hii inachangia utekelezaji wa sera hii na vile vile inaweza kusaidia kuongeza wananchi wengi zaidi waweze kumiliki uchumi wa nchi yao.
Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani Tanzania imeanzishwa kwa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi, washirika wakuu wakiwa ni Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Taasisi ya Sekta Binafsi na Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania. Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.